Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndiyo maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya.
Watakuogopa wakati wote wa kudumu jua. Yaani ni maajabu, wakati jua linadumu, wewe watu wanafanyaje? Wakati jua linadumu, watu wanakuogopa. Vile jua linaendelea kuwepo. Sasa jua lisipodumu hawakuogopi. Unaona maajabu ya Mungu hayo, kwamba wakati jua linadumu, yaani jua linaendelea kuwepo, wao wakikuona wanaogopa. Wakisha kuona tu wanaogopa. Ila kinachosababisha waogope ni kwa sababu jua linadumu. Sema amen. Kitakachosababisha wakuogope ni kwa sababu jua linafanyaje? Jua linadumu. Sema amen. Na akaendelea kusema hivi. Akaendelea kusema hivi, na wakati wa kung'aa mwezi kizazi hata kizazi. Lakini mstari wa 6 anasema atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa. Sema amina. Lakini akasema atanyesha kama mvua, na hiyo ndio point yangu ya msingi ya maombi ya leo. Atanyesha kama mvua kwa majani yaliyokatwa. Majani yaliyokatwa, mvua isiponyesha huwa inakuwaje? Sema amen. Yanakauka, lakini mvua ikinyesha nini inatokea? Yanachipuka. Sema amina. Huenda kuna watu wamekata sehemu ya baraka zako. Kuna watu wamekata sehemu ya afya yako wewe. Kuna watu wamekata sehemu ya uchumi wako wewe. Mvua ikanyesha hapo. Haleluya. Sawa? Ndio. Atanyesha kama mvua juu ya majani yaliyokatwa. Hilo ndio jambo kubwa na ndio sehemu kubwa ya msingi wa leo. Wanategemea kuona unalia, kuona